Hello, mambo vipi? Hope uko poa kabisa mwana Sawasawa Digital. Kila kitu kiko sawa. Bana, wiki iliyopita bana Beyoncé pia alikuwa ana tour yake ambayo pia ilikuwa ya Cowboy Carter. Tunajua kabisa huko ni ziara ambayo aliipa kwa jina hilo ambayo alikuwa anaifanyia huko huko nchini Marekani. Sasa katika jiji la Atlanta pia kuna tukio ambalo liliweza kutokea mara baada ya dansa wake kuweza kukodi gari, alafu pia kwenye ile gari pia kulikuwa kuna vitu vya thamani sana, vilikuwa vitu vya muhimu sana vya kwake msanii Beyoncé. Tunajua kabisa wasanii pia mara nyingi wamekuwa wakiwaamini madancers wao kutokana na the way ambavyo wamekuwa wakifanya nao kazi. Sasa tukio hilo liliweza kutokea huko Atlanta ambapo sasa hard drive zenye muziki ambao haujatoka wa Beyoncé pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa katika gari hilo ambalo lilikuwa limeweza kukodishwa na dansa wake. Ni wiki iliyopita, kwa mujibu sasa wa taarifa za polisi ambazo waliweza kutoa, waliweza kusema kwamba eneo la tukio ilikuwa ni Julai 8 mara baada ya kuweza kupokea simu ya taarifa ya wizi kutoka kwenye gari hilo ambalo dansa wake alikuwa ameweza kulikodi. Uchunguzi wa awali pia uliweza kubaini kuwa masanduku mawili ya nguo yanayomilikiwa na dansa huyo wa Beyoncé anayefahamika kwa jina la Christopher Grant pamoja na mmoja wa madancers wake wengine ambaye anafahamika kwa jina la Diandre Blue yaliibiwa kutoka kwenye gari la Jeep Wagon ambalo lilikuwa limekodiwa, lilikuwa limeweza kuegeshwa moja kati ya gorofa ambazo zimekuwa zikipatikana huko. Sasa katika vitu ambavyo viliweza kuibiwa humo ilikuwa ni laptop mbili na hard drive zilizokuwa na muziki wa kwake Beyoncé, lakini pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa bado hazijatoka ziliweza kuibiwa ndani ya hard drive hiyo. Tunajua kabisa wasanii wengi wamekuwa wakitunza kazi zao. Unaweza kuona labda nyimbo ilisha kutungwa mwezi wa kwanza huko, lakini labda mipango yake yeye kuweza kuitoa mwezi wa 12, so wanakuwa wanatunza kwenye vitu kama hivi kama hard drives tofauti tofauti. So Beyoncé akaweza kuingiliwa hasara kuweza kuibiwa mara baada ya gari hilo kuweza kuvamiwa. Hasa kitengo cha wizi kutoka kwenye magari ya polisi wa jiji la Atlanta kinaweza kuchunguza tukio hilo, na polisi wamesema kwamba kibali cha kuweza kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye jina lake halijatajwa bado, wanaendelea kufanya uchunguzi kwa sababu watu hao ni watu ambao hawajajulikana bado mpaka sasa hivi, lakini polisi wamekuwa wakifanya jitihada za kuweza kuwakamata. Hasa Grant pia ambaye ni moja kati ya madansa aliweza kuripoti kuweza kuibiwa nguo zenye thamani ya dola shilingi 1,000, miwani ya jua ya Tom Ford, ya aina ya Tom Ford ambayo yenyewe ilikuwa ni gharama za dola 500 na begi la mgongoni ambalo pia lenyewe lilikuwa lina dola 750 ambaye pia imeweza kuibiwa katika uvamizi huu ambao umeweza kutokea. So ripoti zinaendelea kutoka kwa kituo cha polisi kutokea kule kule Atlanta nchini Marekani. Yapi maoni yako kuhusiana na wizi ambao umekuwa ukiendelea kwa wasanii? Kipi ambacho ameweza kupata hasara Beyoncé, kwa sababu yeye ni msanii na vitu vyake vingi vya siri vipo kwenye hard drive, miziki yake mipya kabisa ambayo amepanga kuitoa hapo baadaye bado iko mle kwenye issue zima ya kuweza kuvuja. Tunajua kabisa mwizi siku zote ataweza kuweza kuvujisha, lakini pia aliweza kukiri kwamba kuna videos pia ambazo ziko mle za matamasha yake tofauti tofauti ambayo yanakuja mbele, mipango tofauti tofauti ambayo inapatikana mle, so ikiweza kuvuja itakuwa hasara kwa upande wake. Yapi maoni yako? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment pale Instagram, Facebook pamoja na X. Unaweza kutufuata kama Sawasawa Digital. Take love for this. Ciao.